Bondia Mfaume Ahmadi Saidi au Mfaume Mfaume hii leo amempa ushauri bondia mwenzake Ibrahim Class Mgenda au King Class Mawe asimwache kocha wake Master Kinyogori. Kumbuka hivi karibuni Ibrahim Class tarehe 27 mwezi wa 8 atapanda ulingoni mara baada ya pambano lake lililopigwa katika ukumbi wa Diamond Jubilee dhidi ya Peter Pambeni, pambano lililomalizika kwa Ibrahim Class kumchapa bondia huyo kwa TKO. Sasa atajitupa tena ulingoni tarehe 27 mwezi wa 8. Ibrahim Class, bondia mwenye nyota tatu katika uzito wa super feather, akiwa ni nambari 1 kati ya mabondia 88 kwa uzito huo, huku kidunia akiwa ni bondia wa 57 kati ya mabondia 1612. Amepambana jumla ya mapambano 33, kati ya hayo 27 ameshinda, 12 akishinda kwa KO na 6 akipoteza, matatu akipoteza kwa KO. Wakati Mfaume Mfaume ni bondia mwenye nyota 1.5 katika uzito wa super feather, ni bondia namba 2 nchini Tanzania kati ya mabondia 42. Kidunia ni bondia wa 247 kati ya mabondia 1955. Amepambana jumla ya mapambano 28. Kati ya hayo 17 ameshinda, 8 akishinda kwa KO, huku 8 akipoteza, 6 akipoteza kwa KO na ametoka draw mapambano mawili. Sasa kupitia katika Instagram, Ibrahim Class aliweka video akiwa anafanya mazoezi na kocha Master Kinyogori na kuandika kazi kazi atopoi, akijiandaa na pambano hilo la tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa katika comment, bondia Mfaume Mfaume akaja akampa ushauri bondia Ibrahim Class akimwambia, champion, mshikilie babu yangu, hana baya, kila siku kocha wetu Ramajaa huwa anatutolea mifano, akimaanisha kwamba kocha wake Mfaume Mfaume yani Ramajaa huwa anamtolea mfano kocha Master Kinyogori akisema kwamba ni kocha bora. Na Ibrahim Class akamjibu Mfaume Mfaume kumwambia kwamba kweli ndugu yangu, nipo naye miaka 100. Ndio hivyo tena, Master Kinyogoli kocha huyo akiwa anafanya kazi yake vilivyo kwa kumnoa Ibrahim Class kwa miaka mingi, niweze kusema hivyo, ndio kocha ambaye ameibua kipaji cha Ibrahim Class, niweze kusema hivyo, na mpaka leo Ibrahim Class anaendelea kujifua kwa kocha huyo. Katika comment katika ukurasa wa Instagram wa Ibrahim Class, wengi pia wakitoa maoni yao kama Bilali Amuri akiandika ajabu inatembea, na Ibrahim Class akimjibu pamoja na kubali mwamba. Hivyo watu wengine wakitoa maoni yao kwa Ibrahim Class. Official Bryson anasema kaka piga huko na master kama master, akiandika hivyo. Da, namuona babu Kinyogoli master, mzee wa step, hatari huyu mtu, akiandika mtu mbaya kombo, akiandika hivyo. Nakubali jeshi langu, akiandika Akudo Boshen. Hamis Hoi Yusuf akiandika mzee kachoka mwache apumzike, akimwandikia ujumbe huo. Kumbuka Ibrahim Class ametoa rasta kwa sasa. Na Justin Nostiwa yeye ameandika kwa nini sasa umetoa rasta kaka, akimwandikia hivyo. Huna baya bondia msafi, wewe ni Tanzania wani kwa upande wangu, hao wengine siwaelewi hata kidogo, akiwatagi HassanMwakinyo na Twaha Kiduku, hakuna kitu mle. Anaitwa Mjeuli Makaya huyu. Na Modi Pesa akimwandikia saluti kwako kaka. Ni Ibrahim Class huyo, na si Ibrahim Class tu ambaye mpaka sasa yuko na kocha wake wa muda mrefu, hata Twaha Kiduku pia ana kocha wake pia wa muda mrefu tu ambaye kwa muda mrefu ndio alimwibua, ndio huyo huyo mpaka sasa, ingawa wengine wana mtindo wa kubadilisha makocha. Nini mtazamo wako msikilizaji juu ya ushauri huu wa Mfaume Mfaume kwa Ibrahim Class kwamba asimwache kocha Master Kinyogoli, aendelee kuwa naye katika kipindi kijacho? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, na usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.